Lengo kubwa kwanza ni kujitambulisha. Jitambulishe kwenu, kwa watu ambao mnifahamu muweze kunifahamu. Lakini pili, nimekuja kuomba ushirikiano kutoka kwenu. Najua mnaendelea kutupa ushirikiano, lakini naomba muongeze ushirikiano na jeshi la polisi mkoa wa Manyara. Lakini kata ya Babati ni miongoni, ni sehemu ya mkoa wa Manyara. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu, na ushirikiano naoomba ni kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Leo nimekuja hapa baada ya kupitia kumbukumbu zangu kwenye vitabu vyetu vya polisi, nimebaini kwamba kata yenu, kata ya Bagala, nyinyi ndiyo mnaongoza kwenye uhalifu. Sasa sijui jipigie makofi zuri hilo. Kata ya Bagala katika wilaya ya Babati, nyinyi mnaongoza kwenye uhalifu, hususani kwenye uvunjaji na wizi, kuvunja nyumba, kuvunja maduka pamoja na wizi. Kwa hiyo mnavunja na kuiba vitu. Sasa wanaofanya ni watoto wetu. Kwa hiyo nikaona hii ni changamoto. Kwa kuwa mnaongoza, imenisukuma nisiende kata nyingine, nije kwenye kata yenu ili tuweze kushauriana kwa pamoja, lakini na mimi niwape mikakati nini cha kufanya. Tumeelewana? Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nianze na swala zima la uvunjaji na wizi ambao upo ndani ya kata ya Bagala. Nimebaini ya kwamba wahusika wanaofanya ni watoto wenu, na kuna baadhi yenu wazazi au walezi mnawaficha au mnawalea watoto wenu, na kuna baadhi yenu mnaogopa kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi kwa kuogopa lawama au kwa kujua kwamba huyu sio mtoto wangu. Kwa hiyo sasa malezi yanakuwa kila mtu anaangalia mtoto wake badala ya kuangalia malezi kwenye jamii nzima au kata nzima ya Bagala kushikamana kupinga uhalifu. Kwa hiyo kila mtu anaangalia mtoto wangu, sio mtoto wa jamii ndani ya kata ya Bagala. Mtu anaogopa lawama kwamba nikitoa taarifa ya mtoto wa jirani au ya ndugu yangu basi nitajenga chuki. Lakini madhara yanayotokana na uvunjaji au na wizi katika kata yenu yatakuja kukumba na wewe vile vile. Lakini wakati mwingine wale weza waangalii, wanaweza badala ya kuiba tu au kuvunja, wanaweza kufanya uhalifu mwingine ikiwemo mauaji na uhalifu mwingine ubakaji. Kwa hiyo tuwe makini, kwa tusiogope kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi kwa kuogopa lawama. Na mimi niwahakikishie, mimi ikiwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, kama mtatoa taarifa na wanaomba mtoe taarifa za wahalifu na uhalifu, sisi tutatunza siri, jeshi la polisi. Kwa sababu wengine wanaogopa kwamba hapana, hawa polisi wanavujisha siri. Hapana, mimi niwaambie tutatunza siri. Sisi jeshi la polisi, kauli mbiu yetu kwa sasa ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu, ndio msingi wa mafanikio yetu, yani mafanikio ya kupambana na kutanzua uhalifu katika mkoa wa Manyara kwa ujumla. Kwa hiyo muwe huru, msiogope kuja kutoa taarifa vituo vya polisi ili tuweze kukomesha uhalifu ikiwemo uvunjaji. Lakini uhalifu mwingine ni wa dawa za kulevya, bangi, mirungi pamoja na gongo haramu, hiyo pombe haramu gongo inaendelea katika kata yetu ya Bagala. Na wao wanaofanya ni sisi wahalifu, tunawafahamu wahalifu, tunaishi nao, lakini tunawalea. Lakini tukiwalea, madhara yake hawa watoto wetu watakuja kuwa machizi vichaa.
Tutatumia gharama kubwa kuwapeleka kwenda kuwatibu hao watoto wetu, na wakati mwingine wanaweza kukuibia hata na wewe. Kwa hiyo hii biashara ya dawa za kulevya, bangi, mirungi, igongo, tuachane nayo, kwa sababu tukiukamata lazima hatua stahiki tutachukua. Hatutakuwa na muhali, hatutamuonea mtu kwamba huyu ni fulani, huyu ni kiongozi. Hapana, kwa sababu uhalifu hauchagui. Lakini hususan vijana wetu wadogo ndio wanajiingiza kwenye uhalifu. Jana tumekamata vijana wengi wadogo tu wana umri mdogo, lakini nijiulize, wazazi, malezi yetu yako wapi? Viongozi wa dini, wazee, mpo hapo wazee, nini jukumu letu tunalifanya katika jamii? Msisubirie serikali. Serikali ni nani? Uhalifu unaanza na mimi mwenyewe kama kamanda kuukomesha na kuudhibiti, lakini na wewe pia una jukumu, lakini na jamii, sisi sote tukiungana kwa pamoja, huu uhalifu katika kata yetu ya Bagala utaisha. Msitegemee tu jeshi la polisi, serikali. Serikali vile vile ni wewe. We mzazi, naona kuna wazazi na walezi, una jukumu la kumkanya mtoto wako. Usisubirie polisi aje amkanye au mkamate. Viongozi wa dini, usisubirie viongozi wa dini tu, kila mtu atimize wajibu wake. Na katika swala la uvunjifu hili, nimebaini kwamba kuna baadhi ya nyumba mnaweka makufuri ya nje, mnaondoka. Hebu tuweke sasa, tubadilishe utaratibu wa kuweka yale makufuri, kwa sababu ukiweka kufuri mtu anajua kwamba huyu mtu fulani hayupo. Kwa hiyo ni rahisi kwamba huyu